Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwenye biashara, kitu kikubwa na muhimu zaidi ni upatikanaji wa taarifa sahihi na kwa wakati, ili mfanyabiashara aweze kufanya maamuzi yenye tija. Hata hivyo, ili taarifa iwe yenye manufaa, inapaswa kukusanywa na kuchambuliwa kwa uangalifu kisha kusambazwa kwa wadau kwa njia inayolingana na mahitaji yao na kwa wakati uliopo. Kwa muktadha huo, naomba TANTRADE kulisimamia swala hili kwa umakini mkubwa. Ndugu wageni waalikwa, mfumo huu nitakaozindua hivi punde unatarajiwa kuleta mapinduzi makubwa katika sekta ya biashara nchini. Vile vile utaongeza uwazi na uwajibikaji katika utoaji wa huduma kwa taasisi za umma na kumfanya mfanyabiashara kuwa na taarifa sahihi kabla ya kufanya maamuzi ya kuomba leseni ama kibali kwa ajili ya biashara yake. Hii ni hatua mojawapo ya utekelezaji wa mkataba wa WTO wa uwezeshaji wa biashara, yaani WTO Trade Facilitation Agreement WTO TFA, chini ya Shirika la Biashara Duniani. Ndugu wageni waalikwa, Tanzania ilijadili na kisha kuridhia WTO TFA mwezi Novemba mwaka 2018. Mkataba huo unalenga kuweka utaratibu maalum wa kuwezesha ufanyaji na upitishaji wa biashara katika nchi wanachama wa WTO. Aidha, moja ya matakwa ya mkataba huo ni kuwezesha upatikanaji wa taarifa za biashara zinazohusu upitishaji na ufanyaji wa biashara kupitia mfumo maalum, yaani Trade Information Portal. Ili kufanikisha utekelezaji wa matakwa hayo, UNCTAD pamoja na wadau wengine wa maendeleo ikiwemo ITC na TMEA waliridhia kushiriki na kuwezesha uanzishaji wa mfumo hiyo na utoaji wa taarifa katika nchi wanachama.
Nchi wanachama ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki walikubaliana kwa pamoja kutekeleza makubaliano hayo yaliyofikiwa, ambayo yanazielekeza nchi wanachama kuwa na mfumo wa utoaji taarifa za biashara zitakazowezesha wafanyabiashara kufanya biashara za kimataifa kama vile kuuza bidhaa nje ya nchi kwa maana ya export, kuingiza bidhaa nchini kwa maana ya import, na kupitisha bidhaa nchini kwenda nchi za nje, yani transit trade. Hali kadhalika mfumo unarahisisha upatikanaji wa taarifa za upitishwaji wa vibali na leseni kwa makampuni na viwanda. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa nchini utekelezaji wake ulianza rasmi tarehe 1 Julai mwaka 2017 ambapo wizara yetu iliupokea na kuunganisha na mfumo mkubwa wa utoaji wa taarifa za huduma za biashara nchini, yani Tanzania National Business Portal, uliokuwa unatekelezwa pale wizarani na baadaye ukahamishiwa Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni, yani BRELA, ambayo ni taasisi chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Utekelezaji wa mfumo huu uliendelea kusimamiwa na BRELA mpaka pale Baraza la Uwezeshaji wa Biashara nchini lilipoamua kuhamishia katika Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara ya Tanzania, yani TANTRADE, kwani ndiyo yenye jukumu kisheria kusimamia na kutoa taarifa za biashara nchini.
Mradi huu unatekelezwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ni ukusanyaji wa taarifa za leseni na vibali vya kuuza mazao nje ya nchi kwa mazao 36, na mfumo huu kwa sasa hivi umekamilika. Vibali takriban 30 tayari vimeshatolewa kwa Tanzania bara na vibali 6 vimetolewa Zanzibar. Na katika ukusanyaji wa taarifa, Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi takriban 20 zimeshirikishwa, na hapa ni pamoja na bodi mbalimbali za mazao ambazo wengi mnazijua, ikiwemo bodi ya kahawa, bodi ya korosho, bodi ya chai, bodi ya tumbaku, ya mkonge na bodi mbalimbali ambazo zimekuwa zinatuongoza katika kupata taarifa mbalimbali. Na taarifa zilizokusanywa na zilizoingizwa katika mfumo zinahusu masuala ya usafirishaji wa bidhaa nje, exports.
Na bidhaa mbalimbali pamoja na zile ambazo nimezitaja zile bodi zake, lakini masuala ya mbao yanaingia humo ndani, nyama yanaingia humo ndani, asali, mboga mboga na matunda, nafaka, jamii ya kunde, mwani na karafuu nazo tumeziingiza kwa sababu zina potential kubwa kwa upande kule wa Zanzibar, ambao mimi binafsi nikifikaga Zanzibar kuanzia asubuhi kwenye chai mpaka jioni na kulaga chakula cha spices tu, huwa sitakagi mchanganyie vitu vingine. Kwa hiyo spice industry naiona inakuwa kwa kasi. Lakini kwenye mwani kuna matumizi, watu wengi mwani hawaijui, lakini ukanda wa bara huu nao una mwani, lakini inafahamika zaidi Zanzibar kwa sababu wamewekeza kwa kiasi kikubwa. Na sisi kama TanTrade kwenye upande wa mwani tunacheza na value addition kuhakikisha kwamba tunashirikiana na SMZ katika kuhakikisha kwamba zao la mwani linachangia kikamilifu katika uchumi wa nchi, na kuna zaidi ya products zaidi ya 30 ambazo zinatokana na zao la mwani.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.